Nami ninatangaza leo kwa jina la Yesu aliye hai, usimame na uende. Uliye na shida, Bwana kuonekanie. Uliyekata tamaa, Bwana kuonekanie. Uliyechoka, Bwana kuonekanie. Waliyekuonea, Bwana kawaonee. Wanaokuwinda awafanye mawindo kwa jina la Yesu aliye hai. Ufunuo 22 mstari wa 10 mpaka 13. Karibu.
Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na malipo yangu yako pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa kila aliyejihudhurisha mahali hapa, e Mungu uliye hai. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wako. Na wewe umeniita kwa majira na zamu na saa Mungu. Wakati neno linakuwa adimu, lakini Mungu tunaomba utupe chakula chako cha siku ya leo. Maana wakati wa Eli neno lilikuwa adimu, na nyakati hizi neno limekuwa adimu, e Bwana. Lakini Mungu ninaomba ukatuhudumie sawasawa na mapenzi yako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Sante kwa ajili ya watu wako hao uliowachukua nyumbani umewaleta mahali hapa. Ni huruma zako Bwana kwamba tuangamii. Ni huruma zako kwamba umetuvuta kwa pendo lako. Na ninaomba Yesu, mkono wako ulio hodari usimame mahali hapa, na malaika wako wapate kuwahubiri watu hawa habari ya ufalme wako na habari ya unabii wa kitabu cha unabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ninatangaza kiama ya adui ya ufalme wako, wanyamaze kimya katika damu ya Yesu. Kila uganga na kila uchawi nyamaze kimya, kila ufalme wa giza, kila vinyamkela, kila mapepo nyamaza kimya kwa jina la Yesu ali hai. Injili ipate kuhubiriwa na watu wapate kuokoka na kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu aliye hai, naomba mkono wako ulio hodari upate kututembelea jioni ya leo, upate kututembelea jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu wote tuseme amen. Hallelujah. Hallelujah. Hebu punga mkono kama uko hai. Natamani kama wote ningekuwa na shuka, ningekuwa na ile wanabebea watoto wanaita nini? Mbeleko. Natamani ningebeba wote mgongoni waende kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu najua mbingu ipo na jehanamu ipo. Najua mateso yapo na uzima wa milele yapo. Kile tu kitendo cha kujua hiyo, natamani kama ningekokota wote kwa nguvu zangu, lakini hiyo ni jambo lisilowezekana. Bwana asipojitetea mwenyewe, mimi siwezi kufanya jambo lolote. Na Bwana jitetee mwenyewe kwa ajili ya roho yako leo. Na Bwana jitetee kwa ajili ya maisha yako leo. Na Bwana jitetee kwa ajili ya maisha yako leo. Najua inawezekana umechoka mama yangu, umechoka binti yangu, umekata tamaa, unatamani kufa kwa ajili ya madeni. Oh, Bwana apigane kwa ajili yako leo. Unaiona dunia ni mbaya, wakati wengine wanafurahia. Bwana kupiganie jioni ya leo. Umekata tamaa kwa ajili ya ndoa, umekata tamaa kwa ajili ya maisha, bado Yehova bado yuko aliye hai. Yule aliyeruhusu uzaliwe anaweza kukupigania na leo. Usikate tamaa kwa ajili ya maisha yako, bado Bwana hajakukatia matamaa, hajakukatia tamaa Yesu aliye hai. Naweza mimi kukukatia tamaa, naweza mimi kukuchoka kwa ajili ya mabaya yako, lakini Mungu wangu hawezi kukuchoka. Wanaweza wazazi wako wakakukinahi, wakasema huyu basi imeshindikana. Oh, Tulikuwepo tumeshindikana, tulikuwa tumechoka, hata ndugu zetu walitukatia tamaa. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa mawendo kwa adui zetu, yeye anayetupendelea kila siku. Pamoja na ulevi bado Bwana anakuwa Mungu wetu. Anasema siwezi kumkatia tamaa. Najua nalewa lakini simkatii tamaa. Najua muasherati lakini simkatii tamaa. Jana nilikuambia nilikuwa na hao watatu, lakini bado Bwana kunikatia tamaa. Bado anasema huyu ni mtumishi wangu. Oh, Paulo alikuwepo anapomuua Stefano, lakini Bwana anasema nitengeni Paulo na Barnaba. Hiki ni chombo kiteule na wewe ni chombo kiteule cha Bwana. Hata kama unafanya dhambi ni chombo kiteule cha Bwana. Jioni ya leo yuko Mungu aliye hai. Hata kama ulilala leo bado sema mimi sifi. Nataka nikuletee habari njema. Miaka ya 90 kuanzia 99 nilikwambia niliokoka 2001. Nilisoma neno moja sijawahi lisahau. Naweza nikasahau maandiko yote kwenye Biblia, lakini hilo andiko siwezi kusahau. Kwenye kitabu cha Luka mlango wa 9 na ule mstari wa 44, nilikuwa nikisoma wakati nafanya dhambi, lile neno linasema humo kuna funza na moto ambao hauzimiki. Nilikuwa nikisoma hiyo neno, humo jehanamu kuna funza, huko jehanamu kuna moto usiozimika huko jehanamu. Ninamwambia Bwana, pamoja na kwamba nina vimada, pamoja na kwamba napiga zambi, pamoja na kwamba nagema ulanzi, kijiji kizima kinanitegemea, lakini mimi naenda mbinguni. Nilikataa kwenda jehanamu. Jioni ya leo nataka mtu mmoja aliyegoma kwenda jehanamu, aliyesema mimi siendi jehanamu. Haijalishi umelala jana baa, tangaza shetani, mimi narudi nyumbani mbinguni, jehanamu nimegoma. Maneno huwa yanaumba. Tutakula matunda ya midomo yetu. Pamoja na dhambi zangu zote, mimi niliweka mgomo kwamba ni kweli nina mzinzi, ni kweli nilikuwa nagema ulanzi. Mimi kijiji ule mtaa walikuwa wananitegemea, maana nilikuwa nagema debe 2.5 za ulanzi. Ukitokea msiba wanakuja kunitafuta mimi, maana lazima waende kwa mgemaji. Huyu ndio piwa mgemaji wa ulanzi, debe 2.5. Ndio maana nashangaa mnywaji amegomea wapi? Mnywaji amekwamia wapi? Kama mgemaji anaokoka na chapa injili, huyu mnywaji amegomea wapi? Nikatangaza Yesu lazima niokoke. Nikisikia injili feki ninajisikia vibaya, maana Bwana alinitoa mbali. Najiuliza, hawa injili waliiokota wapi? Ni heri mpendwa wa masikini, lakini milango ya dhahabu ikufungukie. Ni heri ukataliwe na duniani, lakini milango ya dhahabu ikufungukie. Ni heri watu wakukatae, lakini mbingu zikubali. Achana na watu wa dunia. Wewe tazama mbingu za Bwana. Wewe mwangalie Bwana aliye hai. Wewe mwangalie Yesu aliye hai. Hata wote wanikatae, hata jamii nikatae, waseme injili yake ya zamani, nitakwenda na injili yangu ya zamani. Hey! Wewe Yesu mtaki, unataka hela. Hii biashara inatoka wapi? Natangaza habari ya kuokoka. Hela zitakuja baadaye. Utafuteni kwanza ufalme na hayo mengine mtazidishiwa. Achana na mambo ya hela, hela zitakuja baadaye. Achana na mambo ya utajiri, utajiri utakuja wenyewe. Sulemani akamwambia Bwana, nipe hekima nijue kutoka na kuingia mbele za watu wangu. Mungu akasema, Sulemani, najua umeomba hekima, lakini hekima ya maskini haisikilizwi. Nitakupa na utajiri Sulemani. Wewe omba upako, omba kuingia mbingu za Bwana, hela zitafuata upako, hela zitafuata ukarimu, zitakufuata peke yake. Oh, acha kuhangaika na mambo ya duniani. Leo watu wanakimbizana, wanatafuta muujiza. Muujiza ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa unataka muujiza gani? Oh, nataka nikuletee habari njema. Yuko Yesu anayeweza zaidi ya waganga, zaidi ya wachawi, zaidi ya wafalme. Achana na waganga na hizo ilizi. Njoo kwa Yesu aliye hai. Njoo kwa Yesu aliye hai. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni mfalme wa falme.
Waganga wanakufa. Hata juzi nilikwambia hao wanakufa. Hao wana siku ya kufa, na wakifa hakuna siku watafufuka. Nirudi kwenye pointi yangu, wote tutalipwa. Niliposoma hapa nasema wote tutalipwa. Makahaba watalipwa mshahara, na walevi watalipwa mshahara, na waombaji watalipwa mshahara, na waimbaji watalipwa mshahara. Inaonekana siku hiyo itakuwa ni siku ya shangwe, maana kila mmoja atapokea mshahara wake. Watakaa kwenye foleni. Kahaba anapokea mshahara wa ukahaba, muombaji mshahara wa muombaji. Hapo ndio itakuwa patashika, maana kuna watu watalia wakitazama mishahara yao, watapiga kelele, lakini majira yameisha. Mpendo, utapokea mshahara. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wanaopiga injili mshahara kwa injili, wanaofanya mkahaba mshahara kwa ukahaba. Hapo tutaoneana wivu. Hapo watu wataanza kutuonea wivu, maana kila mmoja atapokea mshahara. Mwingine alikuwa kiongozi kanisani na anapokea mshahara sawa na kahaba. Mwingine alikuwa anaimba anapokea mshahara sawa na mlevi wa kilabuni. Hapo itakuwa patashika. Natangaza habari ya Yesu aliye hai, yeye aliyekufa na kufufuka. Natoa unabii jioni ya leo, acha dhambi yako Bwana, acha matendo yako mabaya. Mwambie Yesu, nimesalenda, niko hapa. Mwambie Yesu, nakuhitaji Bwana. Mwambie Yesu, nimeacha dhambi. Leo watu hawamtafuti Yesu, wanatafuta watu. Achana kutafuta watu, wanatafuta miujiza. Mtafute Yesu, mtafute Yesu aliye hai, mtafute Bwana aliye hai. Injili imekuwa kama toka alivyoondoka mzee wangu Moses Kulola, ndio injili imekuwa kama inakufa kufa, maana waliobaki wote wanahubiri po, wengine kila mmoja anajihubiria cha kwake. Tunatafuta wahubiri siku hizi kwa tochi, tunamulika kutafuta mhubiri wa injili, maana wote sasa wamekuwa wengi, wamejichanganya huko. Lakini jioni ya leo natangaza habari ya Yesu. Wewe uliyekata tamaa inuka, wewe uliyechoka inuka, wewe uliyevunjika moyo inuka. Oh, inuka mpendwa, mwambie Yesu niko hapa, mwambie nitasimama, nitasimama mahali palipobomoka kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jioni ya leo namtangaza Yesu aliye hai. Wewe uliyechoka inuka kwa jina la Yesu, maana kuna mishahara siku hiyo. Watu wataomboleza, watasema Bwana, tulifanya miujiza kwa jina lako. Yesu wengine atawaambia mimi siwajui ninyi, kwani wewe ni nani? Kwani wewe unatokea mtaa gani? Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Mathayo ile mlango wa 7 mstari wa 21 inasema watu watasema tulifanya miujiza kwa jina lako, atasema siwajui. Kwa nini watakuwa wanajitetea? Mishahara, mishahara, mshahara mbaya. Wengine watalipwa kwenda jehanamu, wengine watalipwa kwenda mbinguni. Hapo ndio itakuwa patashika. Na wewe uliopo hapa sijui utakuwa kwenye mshahara upi. Utaangalia mbele, unaona jehanamu ni mshahara wako, unaanza kuita, oh Christopher uje uniimbie. Christopher, na yule anaenda mbinguni. Oh, itakuwa ni siku ya hatari. Utasema dada Upendo kwa ona yule ndo anamalizia mguu kwenye mlango. Unasema mtumishi mgeni, unaona mgeni yuko kwenye kifua cha Abrahamu. Jioni ya leo nakwambia habari ya Yesu. Mwamini Yesu aliye hai. Mwamini Yesu aliye hai. Mwamini Yesu aliye hai. Mwamini Yesu aliye hai. Dunia inapita na mambo yake. Walevi walikuwepo, matajiri walikuwepo. Dunia itapita. Dunia tumezaliwa tumeiona, na dunia itapita na mambo yake. Iache dunia iende, lakini neno la Bwana litasimama. Injili ya Yesu itasimama. Wokovu wa Yesu utasimama. Hata ungelipesa, Mungu atabaki kuwa ni Mungu. Mungu atabaki kuwa ni Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie vizuri jirani yako. Mwangalie vizuri asikasirike. Kama na ilizi mwambie mpelekee mtumishi haraka. Mpelekee mtumishi haraka ilizi. Ili malango ya mbinguni upate kuwa mwenyeji wa mbinguni, ili na wewe upate zawadi ya mbinguni. Ndio maana juzi niliwaambia hizi ndoa za kishenzi, hizi ndoa watu wanafunga maisha zini. Mimi ningekuwa mchungaji, fukuza. Usiombe nifike kwenye hiyo level. Omba tu niwe nahubiri injili. Nikifika hiyo level mimi Au Mungu akisema nende hiyo level, fukuza. Haiwezekani mzinzi tukakuvalisha shela. Namtangaza Yesu aliye hai, namtangaza Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Baba yako alikufa hayupo, na baba yangu alikufa hayupo, bibi yako alikufa hayupo, lakini Yesu anadumu milele aliye hai. Yesu anadumu milele aliye hai. Ninamtangaza aliye hai, ninamtangaza aliye hai. Mama, acha hiyo dhambi yako, maana iko siku utakufa mama, utaenda kulipa mshahara wako, utaenda kulipa sawa na matendo yako. Iangalie hiyo tabia yako, unaenda wapi? Kama ukifa leo unaenda wapi? Mimi ninamtangaza Yesu aliye hai. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sitamani ukalipo jehanamu, natamani ukalipo ufalme wa mbingu aliye hai. Maana nyakati za mwisho watu watakuwa ni wenye kujipenda, watu watakuwa ni wenye kiburi, watu watakuwa waliojikinahi, watu watakuwa ni kupenda mambo yao, wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Bwana. Jioni ya leo natangaza Yesu aliye hai. Acha mambo ya dunia, nenda kwa Yesu aliye hai. Mwambie Yesu, ninarudi kama mwana mpotevu. Mwambie Yesu, ninarudi kwako. Haijalishi umekatiwa tamaa na familia, haijalishi umekatia tamaa na watu, bado Yesu hajakukatia tamaa. Alikwambia Petro akasema ya kwamba tulicho nacho tutakupa kwa jina la Yesu, simama na uende. Kiwete akasimama, nami ninatangaza leo kwa jina la Yesu aliye hai, usimame na uende. Uliye na shida, Bwana kuonekanie. Uliyekata tamaa, Bwana kuonekanie. Uliyechoka, Bwana kuonekanie. Waliyekuonea, Bwana kawaone. Wanaokuwinda awafanye mawindo kwa jina la Yesu aliye hai. Maana Mungu anasema nami nitawafanya mawindo wanaokuwinda. Mwachie Bwana, uza vita yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, ninauza vita yangu kwako, ninauza adui zangu kwako. Mimi sitapigana Bwana, pigana wewe kwa ajili ya adui zangu. Muuzie Bwana vita yako, ili Bwana pigane kwa ajili yako. Ni jioni ya leo, ni jioni ya leo, ni jioni ya leo. Mwambie Bwana, pigana kwa ajili yangu. Bwana pigane kwa ajili yako. Awe mtesi wa watesi wako, awe adui wa adui zako. Wanaokuinda Bwana wafanye mawindo. Huyo kimada anayekutesa amenyang'anya mume wako, Bwana apigane kwa ajili yako. Waliyekurudisha nyuma, Bwana akawarudishe nyuma. Yes. Huyu ni Yesu ninayemhubiri aliye hai. Ninamtangaza Yesu aliye mshindi. Yeye anashinda asubuhi, anashinda mchana, anashinda jioni. Adui akiinuka anasema, mwanangu tulia, mimi nitapigana kwa ajili yako ili julikane mimi ni Mungu niliye hai, mimi ni Mungu niliyekuita, mimi ni Mungu niliyekuokoa, mimi niliye Mungu niliyekutoa jalalani. Bwana anasimama kutupigania. Usiogope wanaokuzunguka, Bwana yupo kwa ajili yako, Bwana yupo kwa ajili yako. Yeye atakupigania. Amemuweka moyo wa Farao mgumu ili apate kujitukuza kesho, ili apate kujitukuza kesho kutwa. Sio kwamba hajataka mwangamizi adui yako, anataka ajitukuze zaidi. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nilikuwa kijijini kwetu kuhubiri Injili. Sasa ule mwaka tulienda kijijini, vita ilikuwa ni kali sana. Sasa usiku Mungu akaniletea majeshi yako msituni, wamekaa kikao wanajadili. Akajadili wewe na kikao kao, wakatewana watatu, na mimi Bwana akanipeleka kwenye hicho kikao, na mimi nikakaa pale na wasubiria. Bwana alinipeleka kwenye kikao cha waganga, na mimi wamekaa wanajadili mkutano, na mimi nawasikiliza. Ninyi hamjifichi. Nenda kasome Biblia, habari ya Elisha mfalme wa Shamu analalamika, ni jamani, mtanificha mpaka lini? Maana nikipanga vita hao watu wanajua. Na Bwana akanipeleka kwenye kikao chao, wakapanga vita kwamba kesho tuteue watu hawa watatu, mmoja atasimama kwenye mlango kama pale, anapopita tu utamsalimia. Nikawaambia pumbavu. Nimetoka huko naenda madhabahuni, kwa ile naipandia madhabahu, yule namfahamu kabisa, nafahamu kwamba ndio kamati yenyewe ya ufundi, amekaa pembeni kwenye kale kajukwaa, ile nasogea tu akaleta mkono, nikapita kama simfahamu.
Wakapoteana, wakapoteana, maana walipotega sisi ndo tulipolala, ndo tulipolala. Walipokuwa wanatega sisi tulilala hapo. Wanashangaa jamaa anapita kama mfahamu mzee wake. Ni la kupita, maana najua ya kwamba mlitega hapa. Walipoteana, walikimbia na mkutano. Hii ni habari njema ya ufalme wa Yesu aliye hai. Tunamtangaza aliye hai, tunamtangaza Bwana wa Bwana aliyeshinda kifo na mauti. Hakuna raha kama Yesu akikushindia vita. Nakwambia unaongezeka hata spidi. Hata kama ulikuwa kilema unaruka kama kulungu. Maana Bwana amekushindia nini? Bwana amekushindia vita. Jioni leo nataka watu wote tumpokee Yesu. Sitamani mtu arudi na shetani nyumbani. Sitamani mtu aanze kulipwa mshahara wa jehanamu hapa, hapana. Natamani wote tumwelekee Yesu aliye hai. Hata wewe uliyerudi nyuma mwambie Yesu leo nakuja kwako. Natamani watu wote tumwelekee Bwana, maana ninajua nimepita katika mengi. Bwana amenipitisha katika mengi na Bwana amenivusha. Si kwa mkono wangu, ni kwa mkono wa Bwana ulio hodari. Kwa mkono wake tunashinda, kwa mkono wake tunakuwa washindi, kwa mkono wake tuko hapa, kwa mkono wake tunamtangaza yeye, wala hatutaji majina yetu. Sina haja kutangaza jina langu, maana halina uwezo hata kusukuma ukuni, lakini natangaza jina la mwanaume aitwaye Yesu aliye hai, jina lililoshinda kifo na mauti. Wakajaribu kuweka jiwe, jiwe likaondolewa kule, walinzi wakaanguka kule. Huyo ndiye ninayemtangaza Yesu aliye hai. Wakasema Pilato, tunaomba tukamlinde. Mjanja alisema siku ya tatu anaweza kafufuka. Yesu akasema asante sana ninyi walindi, nilindeni nilale salama, maana nilikuwa na waza walinzi, hebu nilindani, kesho nitaamuka. Akalala siku ya kwanza. Ilipofika siku ya kwanza ya juma, walinzi kama wafu, mfalme anainuka. Ndiye ninayemtangaza jina lake. Yesu atainuka, Yesu atainuka. Unataka utaki, Yesu atashinda. Unataka utaki, utamkuta kwenye kiti cha hukumu. Wewe na kauchawi kako kamoja ako tena kakijinga, tena kakipembe kenyewe akanaruka hata kilomita 5 akafiki. Wewe feki, njoo kwa Yesu okoke hapa. Wewe uto tu vipembe twenyewe twa kienyeji uto, tena tweusi, tena tumejaa makaa, tena umetoa juu darini. Acha mambo ya kijinga, njoo kwa Yesu aliye hai, njoo kwa Yesu aliye hai. Achana na mambo ya kienyeji. Simama mtu wa Mungu. Injili ni tamu kama sega la asali. Simama mtu wa Mungu, simama. Simama mtu wa Mungu. Wewe ulioko mbali, sogea tuombe, sogea tuombe. Sogea tuombe. Najaribu kukueleza hayo tujue uwezo wa Yesu. Ujue Yesu anaweza kukusaidia. Kuna mambo mengi Yesu ametuvusha, najua na wewe ataenda kukuvusha. Kuna mambo mengi Yesu ametushindia, lakini na wewe najua atakushindia. Ukiona mtu anakuwa anaimba, ujue kuna mahali alipita Mungu akamketisha hapo. Funika macho yako tuombe, funika macho. Funika macho tuombe. Funika macho tuombe, mtu wa Mungu. Funika macho. Mungu uli hai katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya uwezo wako, sante kwa ajili ya nguvu zako. Sante kwa ajili ya neema yako, sante kwa ajili ya kusema na watu. Nimewaeleza matendo yako makubwa uliyofanya. E Mungu, lakini hatuwezi kueleza na tukamaliza matendo yako, maana ni mengi hayahesabiki. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya saa hii. Asante kwa ajili ya dakika hii. Katika jina la Yesu Kristo hai, na ujulikane ya kwamba wewe ni Bwana. Na ujulikane ya kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Na ujulikane ya kwamba wewe ni mfalme wa falme. Na ujulikane ya kwamba wewe ni Bwana wa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami namwapisha shetani aondoke, achie mikono yake hapa. Juu watoto wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, ninafukuza roho ya mapepo, ninafukuza roho ya waganga, nafukuza roho ya kichawi, na achilia uwezo na nguvu za Mungu aliye hai kwa jina la Yesu aliye hai wa Nazareti aliye hai. Unatamani umpokee Yesu wewe Bwana na Mwokozi wako, ukaribishwe kwenye ufalme wake. Inua mkono wako nikaombe kwa ajili yake. Inua mkono wako nikaombe. Inua mkono wako juu. Mungu akubariki mnaoinua. Mungu akubariki. Biblia inasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye asungamaye atapata rehema.
Mungu huwarehemu walio tayari kurehemiwa. Atakayekataa kumkiri Yesu, na Yesu atamkataa mbele ya Baba na mbele ya malaika. Inua mkono wako namna hii kama nilivyoinua. Funika macho, funika macho, funika macho yako, inua mkono wako, nataka nimwombe Mungu. Bwana Yesu, jina lako ni ngome imara. Sawa sawa na hiyo Zaburi, jina lako ni ngome imara Bwana. Wenye haki hukukimbilia wewe nao wakaponywa. Wenye haki hukukimbilia wewe nao wakaokolewa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Wewe umesema utatukomboa uhai wetu na kaburi. Sawa na Zaburi ya 103, utatushibisha mema.